Tulisema hiyo kitu iangaliwe hivyo bwana. Hiyo maji inamwaga huku. Unaona sasa inakuja kuchafua manguo za watu hapa wakipita. Eh,
Landlord. Haya. Haro.
vizuri sana.
Aki sikujua ati ndapatana na wewe mwaka mpya. Mwaka mpya wewe inakupelekaje?
Sio mbaya, sio mbaya.
Eh.
Najaribu kuangalia angalia hapa sasa, unajua hizi nini hizi gata zinamwaga maji hapa.
Eh, ndio hata zinatuchafuria makorido.
Eh,
Unajua, wacha nikwambia hakuna kitu mzuri na hii mwaka mpya, ni kalenda tu imechange.
eh.
Ikatoa 19 ikaweka 20. Kwa hivyo kila kitu is constant.
Mm. Na umebadilika hii mwaka.
We, nimeamua hii mwaka ni mambo mapya, lakini wacha nikwambie landlord, hii mwaka nao nimeamua.
Eh.
Hii mwaka mpya lazima nikuwe mzuri. Unajua nimejulikana kama mama Kelele, mama Subua, mama ambaye hapatii watu amani.
Mm.
Nayo hii mwaka nimesema kupiga kelele hakuna, like I have to be silent, like I have to be homely, like the person must be quiet.
Mm.
I like everybody must be like looking good. Mimi
Sasa ni nini imekubadilisha? Unajua kuna siku tumesumbuana na wewe hapa sana.
Landlord, wacha nikwambie hapo nayo najua ni kwa sababu hiyo wiki sikuwa nimeenda kanisa na shetani alikuwa ameninyemelea na nikaona akininyemelea, lakini akanipatia red flags, red flags, red flags, lakini nikasema ah, hawezi. Kumbe alikuwa nipate nini nikatusi landlord akipole.
Mm.
Lakini wacha nikwambie landlord, hii mwaka nao nitakuwa nalipa rent on time.
Mhm.
Jovwe simu subuhi, like I don't disturbance, like no.
Unajua mimi Geoffrey amekuwa hata akinipigia simu ananiambia.
I landlord now here I am assuring you I will not be disturbing.
Na si aliniambia wewe hata umemshinda sababu sasa hata alikuja.
No, niamini. Now this takes from the horse's mouth.
Mimi nilimtuma kwako na nikamwambia enda ongea na huyo mama kwa sababu naona utasumbuana.
Like I will not.
Na nasikia hata ulimfukuza ukasema utampiga. Sasa mimi mahali ilikuwa imefika nitabidi sasa hata nimeleta polisi.
Hapana, see, hapana, landlord, take it is from house's mouth. I will not be disturbing Geoffrey. The plot will be quiet. Me people won't even know I'm out. No, they won't. Wacha nikwambie landlord, kitu moja nataka kukwambia. Unajua economy venye imekuwa baya.
Mm.
Unaona hata kama nimekuambia nitakuwa nalipa mshahara nini nyumba vizuri.
Eh, sasa hata umeanza mambo ya rent.
Hapana landlord, si wacha nikwambie.
Wacha nikuangalilie hapa kwa kitabu. Last time wewe haukulipa takataka kuanzia November, kuanzia October actually haujalipa takataka.
Eh.
Si ni jina yako? Si ni jina yako? Haujalipa takataka kuanzia Oktoba. Haya, Disemba haukulipa maji. Si ndio? Na ukaenda nyumbani. Ulisikia uko nyumbani na tukaona picha zako mkikula nyama, mkifanya nini. Sasa hii mwaka umetupangia aje? Sababu hata rent haujalipa. Leo si unajua ni tarehe ngapi? Na haujalipa rent, haujalipa takataka ya miezi 3 na maji haujalipa ya Disemba.
Landlord, wacha nikwambie, nimekuambia nitajitahidi. Hii mwezi hitaisha kama sijakulipa. Kwanza nitakulipa miezi 3 back to back, like 3 hadi Machi nitakuwa nimekulipa. Unajua economy ni baya, alafu kwenye nilikuwa nafanya kazi ni kama nilifutwa. Sasa landlord nisaidie tu.
Lakini si ni mdomo yako. Unajua unaongea sana saa zingine.
Najua ni my mudomo is bad, na ndio maana nimeamua kuchange. I will not be talking bad. Sitakuwa naongelesha vibaya, hata mtu anitegamia, nitakuwa tu nakaa hivi. God will fight my battles. The Bible says sit down and God will fight your battles. Amen. Amen. Kwa hii mwaka nimeamua ni kanisa sana sana. Sitakuwa nina fight my battles. The Lord says they will fight your battles. Ndio maana mimi nimesema na nitakuwa mzuri hivi. Usidhani ati ni kujifanya. Hapana, landlord, ati kwa sababu nimekuwa na si hivyo, ni hii mwaka nimeamua ni time to change.
Kidogo. Geoffrey, peleka hiyo nini huko. Peleka nini huko, isiache kumwagika maneno yako. Na mimi naheshimu tenants wangu. Kama ni kulipa wewe make sure umelipa, lakini sana sana hapo mahali ya kelele. Hapo tumeelewana ubadilike.
Hapo nayo na I promises you no kelele around. I will not be piga you.
Unajua unapigia watu kelele kwa ploti. Ah, mama, kuna mama hapa alijifungua juzi. Hata yeye anasema unampigia kelele usiku, sijui nini. Juzi mkipigana hapa na Geoffrey. Eh?
Nimekupromise landlord sitakupigia kelele na nayo nimechange kabisa.
Mm.
Nimechange, nimechange. Yes, 2020 is an years of a new era.
Mm.
Yes, is a new era. It is change time.
Mm. Mimi hizo hizo tabia mimi sitaki kuziona kwa ploti. Nataka kuona kama umebadilika.
Angalia sasa landlord, angalia mbona watu wananiambia nini? Angalia sasa, mtu ameanika kwa clotheslines zangu zenye nilikuwa nataka kuanika. Mtu anadhani mimi nitaanika nini sasa hapa? Sasa mtu ameanika na anajua tu vizuri mimi hii ni masaa yangu ya kufua. Sasa angalia, angalia sasa hii ni gamia ya wapi? Sasa anaanika maguo sasa, ona hadi school uniform. Mimi ninaanika kama school uniform huku anaanika nguo zake za nini?
Na peg kwanza hizi nilikuwa nimeacha nguo ingine hapa. Sasa angalia. Sasa ndo muna mtu anasema napiga kelele. Sitapiga kelele aje mtu anaanika kwa line yangu na siwezi anika kwa ya mwingine? Si nitapiga tu kelele. Si ni watu tu wananitafuta na hii mwaka tu mimi nilikuwa nimesema sitaki kutafutana. Siwezi. Landlord, wacha nikwambie.
Sasa mama, tumeelewana aje? Si umesema utaacha kelele? Ni nini?
Hapana, landlord, unajua ni kusikia vibaya kwa sababu wacha tu nipigane hii vita ya mwisho. Hii ndio vita ya mwisho hii mwaka nakwambia. Lakini sasa angalia mtu ameanika kwa line yangu.
Wewe huwezi saidika.
Hapana, landlord, si hivyo. Landlord, si nimekwambia, I promise you I am changing. Hii ndio mimi. Hadi nikasema mimi Shiphira and my mouth is my weapons. Sasa nikae hivi watu wanianike, wanijenge nyumba za magorofa huku. Wanikalie kalie. Na niko na mdomo naweza jitetea juu hata kupigana siwezi. I will fight to the last minute ways. Mimi nitajifightia na hii mdomo yangu. Huyo landlord, ukiona mwanaume anaingia box, mukumbatie hivi, aingie box, aingie box, aingie box, uachane naye. Akishaingia, hata hizo, hata sijui kama hiyo rent sasa nitatoa wapi, sina kazi. Lakini nitajua ni nani nitanyoga huko. Lakini hizi nguo siwezi. Anaanika maguo kwa laini yangu, kwani anadhani? Acha nimuanikie huko, atakuja kuzirokota huko. Hizi siwezi shida na mtu. Watu hawanaga akili, ngamia tu. Umeona tu saa hii amenikuta hapo nje ninaanika maguo. Ninafua maguo, akuje aanike kwa hanging line yangu. Kwani anadhani mimi nitaanika wapi, juu ya mabati? Watu, na hii ni pesa yangu. Si ati nina fight ya hanging line yenye nilipata kwa ploti, no. I buy this with my money.